Sasa wasiliana na mwenzio muone namna gani mnampeleka wewe.
Sawa. Imeisha hiyo.
Hivi mnavyosema Kendi hajafika hapa mnamaanisha au mnanitania?
Kendi hajafika hapa na hakuna mtu yoyote alimuona.
Sasa inakuwaje Kendi hajafika hapa wakati daktari ashathibitisha kwamba amemruhusu mapema?
Sasa kama hospitali ameruhusiwa na hapa hajafika, atakuwa ameenda wapi?
Alafu Sania, wewe una uhakika kwamba Kendi ameruhusiwa hospitali au unaongea CPA?
Kaka Kibendu, mimi siwezi kudanganya kwenye hili kwa kweli. Daktari amenithibitishia kabisa amemruhusu Kendi. Kwa hiyo ninashangaa mnavyoniambia Kendi hajafika.
Sania, sisi watoto wadogo hapa. Na hicho ambacho unachokizungumza sisi hatukuelewi. Mara unasema ameruhusiwa hospitali amekuja hapa, lakini pia hapa yuko hayupo. Sasa yuko wapi? Tuelewe lipi? Eh? Mbona mnapenda kutuchanganya?
Sasa Shida hana pesa yoyote. Tunaweza kusema kwamba anaweza akaenda mahali popote. Atakuwa ameenda wapi? We Shida, kinachokuuliza nini? Alafu na mtoto yuko wapi?
Wewe unaulizwa wewe, nyosha maelezo basi.
Mwanangu amekufa.
Mama. Mama.
Vero mwanangu. Anaumia. Nini sasa mwanangu, nini? Ona tunayapitia. Mimi nilikwambia mwanangu, nilikwambia usije kumtesa mtu yoyote, wala na sisi tusije kuingiza kwenye matatizo yoyote. Asa ona, mwanangu na maumivu makali
Lakini mimi sikujua kama tatokea yote haya. Mama, nisamehe mimi.
Naumia.
Pole sana mamangu. Ila mimi naomba nikuulize. Hivi huyu house girl ambaye ndo mtuhumiwa, mnafahamu anapotokea na kuhusu familia yake? Na kabla mjamuajiri mlifuata process gani? Na kuhusu chimbuko lake, mnajua chochote kuhusiana na yeye?
Niwaambie tu wanangu, nikiri kwamba mimi simfahamu kabisa. Yaani hatumfahamu kabisa, sielewi chochote kuhusu yule dada. Sielewi. Simjui anakotoka, sifahamu wazazi wake wala ubini wake. Mimi nimeletwa tu house girl, nimempokea. Na ni muda mfupi tu tangu amekuja, na amekuja kutokea mambo kama haya. Wala sijawahi kuishi naye muda mrefu kumzoea kabisa. Sijui nifanye nini wanangu, nimechoka, nimechanganyikiwa, sielewi.
Da, inaumiza sana. Hao mabinti ndo wanasababisha mabinti wengine wa kazi wasiaminike katika familia za watu. Kwa nini mtu anafikiria kufanya ubaya kama huo?
Mwanangu, nimetokea sana kuwachukia mahouse girl.
Kwenye penzi la dada wa kazi.
Yaani siwapendi, sitaki kuwasikia wala kuwaona madada wa kazi. Nimetokea kuwachukia sana kwa hili tukio. Kuwachukia sana dada wa kazi, siwapendi kabisa.
Hapana mamangu, usiseme hivyo. Kwani mimi naamini samaki mmoja akioza, sio wote wameoza. Mimi ninachokijua kutoka kwa mabinti wa kazi ni mabinti wenye upendo, ukweli na uaminifu ndani yao. Ni watu ambao huwa wapo kwenye familia za watu kwa ajili ya kulinda na sio kubomoa. Mama, kama unavyotambua, hata mimi binti yako nishakuwa house girl. Nilikuwa dada wa kazi wa Kai, lakini mama yangu ndiye akapelekea mimi kuwa mke, na mpaka leo nimetulia. Kwa hiyo naomba usiwahukumu watu wote kwa ajili ya kosa la mtu mmoja. Na ninachokiamini ni kwamba huenda huyu dada hakuja hapa kama mfanyakazi, labda alikuwa na lengo lake tu. Wadada wa kazi hawako hivyo.
Basi mwanangu, nimekuelewa na naomba radhi sana. Niwie radhi wewe na mahouse girl wengine wote. Kwa niaba yao naomba radhi. Nimechanganyikiwa mwanangu. Lolote ninaloliongea kwa sasa hivi, naomba tu mnisamee watoto wangu wazuri jamani.
Mamangu, sisi tumekuelewa na wala hakuna haja ya kuomba msamaha, kwa sababu tunajua kuwa hayo maneno umeongea kutokana na ili tukio lilotokea limekuumiza sana. Kwa hiyo kuwa na amani mamangu, usijali. Ila nilitaka nikuulize, kwa hiyo kwa wakati huu tunafanyaje? Au kuna mpango mkakati gani kuhusiana na hili tukio?
Yaani kwa sasa kwa kweli mimi sijui cha kufanya. Yaani sijui nifanye nini. Sijui kabisa nifanyeje. Kwani hata wewe Zatiti anahitaji kurudi kwa wazazi wake. Anasema hapa hahitaji tena kubaki, anataka nimrudishe kwa wazazi wake kijijini. Na ndio msimamo ambao yuko nao kwa sasa hivi. Sasa nashindwa kuelewa nifanye nini. Zatiti anataka kurudi kijijini.
Kijijini?
Mashaka yangu yako pale pale hospitali. Eh? Unajua shida amemchukulia ni mwenda wazimu. Sababu kama sheria zipo, anapozaliwa mtoto au akifa kuna cheti cha uzazi na kifo lazima ukabidhiwe. Lakini shida kaja hivi hivi tu, alafu taarifa zinaambiwa kwamba mtoto kafariki, mtoto kafariki. Yule mtoto atakuwa pale pale. Kuna mchezo pale unachezwa. Mimi sikubali. Mimi najua mchezo upo unachezwa pale na wale madaktari. Sasa cha kukifanya, sababu amemchukulia mwewe, wakajua ndugu hana ndugu, shida anao. Mimi nakwenda pale pale kwenda kumdai yule mtoto. Siwezi kukaa kizembezembe hivi eti akae tu mjukuu wetu tumpoteze afu tunyamaze kimya. Na kwenda pale naenda kuanzisha tifu, yule mtoto apatikane. Yule mtoto yupo pale, kafichwa pale pale.
Na sasa mzee Nyonzo, mimi nafikiri kiutaratibu kama utakwenda basi uende kistaarabu, kwa sababu kama unavyozungumza, kwa kawaida mtoto anapozaliwa au anapotokea tatizo lolote lazima kutakuwa na vielelezo vyovyote. Ndio. Lakini swala limekwenda kwenda, hakuna kielelezo chochote, tunaambiwa mtoto amefariki. Sasa mimi ninachokiona kibinadamu, basi nenda kistaarabu na sio tena maneno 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 ikawa tofauti na hilo. Na kuomba mzee wangu, lakini
Nisikilizeni. Nyinyi ujue mnazingua. Unajua ile hospitali ni kubwa sana. Alafu ile hospitali wazazi wengi sana washaenda kujifungua pale. Kwa hiyo hiyo masuala sijui mnasema nyinyi mtoto kaibiwa pale pale, hilo swala sio kweli. Yule mwenyewe tu akili zake ni ayusho. Yule kaona na magani vipi kakurupuka karudi zake. Unajua, lakini kuibua mtoto pale sio kweli. Mimi ndo nakwambia Nyonzo.
Tatizo wewe sijui umpendi ndugu yako, yaani kwa vile kawa mweu basi kila jambo akifanya yule chizi, kila jambo akifanya, mbona uko hivyo eh?
Sasa unaona upo sawa?
Sasa hao wamemchukulia yule mweu, kwa nini wakaamua kumruhusu hivi hivi? Wamemwona akili zake sio mzuri, kwani pale ulinzi hamna? Kwa nini wamruhusu mtu kiholela? Sasa mimi nataka niende nikawaoneshe. Mimi niacheni niende. Hatuwezi kukaa hivi kizembezembe bwana. Ile hospitali huwezi kuamini pale, kila mtu hospitali kubwa, lakini kila mtu na moyo wake. Wale pale wako watu.
Sawa, wewe nenda, akikubinya utajua mwenyewe. Wewe mko wako mwenyewe unamjua akili zake.
Mama, au sijasikia vizuri? Nani anayetaka kurudi kijijini?
Mdogo wako Zatiti anahitaji kurudi kijijini kwa wazazi wenu. Na vipi huko ulikotoka? Kuna taarifa gani mpya ambayo inaweza ikatupata faraja au kutuongezea tu maarifa fulani mwanangu?
Taarifa sio nzuri. Mama, mimi naona sio wazo zuri za sisi kurudi kijijini. Kwa sababu
Shem. Mimi naona shemeji Zatiti yuko sahihi. Maana hata huko kijijini anapoenda naamini kuwa atakutana na wazee wenye upeo na utashi wa kumtuliza kisaikolojia. Kwa hiyo mimi naunga mkono hoja yake ya kwenda kijijini, kwa sababu hata ukizingatia pia haya matukio yamefatana, yametokea ghafla na kwa mfululizo, kwa sababu imeanzia kwa Tasha kumwagiwa tindikali, leo hii mtoto ametekwa, na sisi wote hapa hatujui lengo haswa la mtekaji ni nini. Kwa hiyo mimi naona jambo la hekima na la busara ni kwa sisi familia kuungana, tuwe wavumilivu, na hata huu mchakato wa kumpeleka Zatiti kijijini uwe wa siri na asifahamu mtu yoyote ule. Mimi na imani tukiwa na umoja tutaishinda hii vita.
Unatoka tu nyumbani, nimepigiwa simu. Zatiti amejifungua.
Eh? Ah! Hili ni jambo la kheri mke wangu. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu vizazi vya sasa hivi ni hatari, tena vigumu kweli kweli. Kama Mwenyezi Mungu amemuongoza mtoto wetu amejifungua kwa usalama, ni jambo la kushukuru sana.
Kwa kweli hata mimi nimeshukuru. Sasa mme wangu, mimi inabidi niende mjini.
Naam.
Tima, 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 tima.
Kama unavyojua mme wangu, Zatiti huu ni uzao wake wa kwanza. Kwa hiyo inapaswa mimi niende mjini.
Mama Zatiti mke wangu, ni kweli hata mimi pia nafahamu kwamba Zatiti hili ndo zao lake la kwanza, lakini hauwezi kwenda kwa staili hiyo. Hebu ona, mimi na wewe tumeamka pamoja na unajua mimi kumekucha na kwenda shamba. Hukutaka kuniambia hilo, lakini isitoshe hili jambo wewe uliliwaza tangu usiku, hukuongea chochote mke wangu. Leo hii unanikimbilia njiani, unanisimamisha njiani eti mimi nataka kwenda mjini. Mama Zatiti, ukumbuke ya kwamba yule Zatiti kule yuko na mkwe wake. Sasa na wewe utakapokwenda uoni kama yule mkwe wake atajisikia vibaya? Eh? Anaweza akahisi kwamba sisi tunaona yeye hawajibiki kwa mtoto wake.
Mme wangu, wewe unafikiri Zatiti si atatufikiriaje? Tangu amepata mimba hata siku moja hatujaenda. Leo amepata mtoto mme wangu. Hata yule mama mkwe si ataona kama sisi tumemsusa mwanetu. Eh?
Hapana. Mama Zatiti, tambua kwamba mimi mume nitabaki kuwa mume, na mumeo ni yule yule mzee Mkoroni na si mwingine, na wewe mke utabaki kuwa mke. Mimi ndo mwenye mamlaka ya kupanga kwamba uende au usiende. Eh? Lakini pia mimi sina chochote, sina nauli ya kukupa mke wangu. Na ukisema kwamba Zatiti atatufikiriaje sisi, hawezi kufikiria chochote mke wangu. Kwa mujibu wa sheria, Zatiti ameolewa na Tasha. Leo Zatiti ni mtoto wa mama Tasha na ndugu zake. Sisi wa kwetu Tasha. Na Tasha ni mtoto wa kiume, anajua taratibu zote za kimaisha ndani ya ndoa. Sasa basi, mimi nasema hivi, rudi nyumbani, nenda kapumzike, na mimi nakwenda zangu shamba. Nikirudi tutakaa chini, tutapanga ili tuone unasafiri vipi kwenda kumuona mjukuu wetu.
Mme wangu.
Hey, shut up! Chiko, usitake kunifanya sina akili.
Na mkamruhusu. Sasa leo hii shida, amekuja nyumbani, amesema mtoto amefariki, halafu hatujapata mwili wa huyo mtoto wala karatasi yote inathibitisha kutoka kwenu kwamba huyu mtoto alifariki.
Wewe unanitisha mimi wewe?
Sikia nikwambie.
Sio wewe kimya. Chiko. Usijidanganye. Pumbavu nini wewe? Chiko, hata iweje wewe utakuwa Chiko kwa hao wapumbavu wenzako, sio kwa Mr. Ganyai.
Alikuwa mikononi mwangu na matatizo yametokea ndani ya mikono yangu. Sijui jamii itanielewaje. Nakosa amani mwile.
Unasemaje?
La kwanza, Ganyai kwangu mimi ni mchumba tu kama wachumba wengine. Hana uwezo wowote wa kunifanya jambo lolote katika huu ulimwengu. Hilo litambue.
Asante Mungu. Binti yetu ametuletea mtoto, walau na sisi tuone sura ya mjukuu wetu mke wangu.
Mume wangu.
Naam.
Nyumbani kuna tatizo.
Kuna tatizo? Tatizo gani?
Ile hospitali ni kubwa sana. Alafu nitakupiga kijiwe.
Bado kibendu, bado kibendu, bado kibendu, bado sijakuona.
Busati, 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 Busati TV, Busati, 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 nobody. Wananitabuguza
Buguza ndo DJ.
Oh, mtu mzima.
Twende rekodi. Bwana, mimi na mambo mengi ya kufanya, napotezea muda tu.
Heri sikovu ponge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inanumiza kidomo machoni mwao, siri nzito lonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo.